Rahmani rahim wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad al-Amin sallallahu alayhi wasallam, amma ba'da, salamullahi alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mtume katusia akasema, usipende kukasirika, la taghdab, la taghdab, la taghdab. Siku moja alikuja bwana mmoja kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia, Muhammad, nataka nipe pesa au chakula katika sanduku Baitul Mal. Alivyotamka maneno yale kwa ghadhabu, kwa hasira, masahaba zake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakataka kuchukua hatua na kumpiga yule bwana. Mtume akamwambia, la, msimpige, mwacheni kama alivyo. Akampa yale aliyohitajia na akaondoka. Huu ni mfano wa kwanza, ndugu yangu Muislamu. Mfano wa pili, siku moja alikuja mmoja Yahudi kwa Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu, akawa anamtolea maneno makali machafu, na alipokuwa anamtolea yale maneno makali machafu, Saidna Abu Bakar alikuwa yupo na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saidna Abu Bakar kila akimtizama Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa upande wake wa kulia, anamwona Mtume anatabasamu. Yule bwana akawa anazidisha maneno kutukana kwa ghadhabu zaidi na zaidi na zaidi, na Saidna Abubakar akimtizama Mtume sallallahu alaihi wasallam anamwona anatabasamu. Saidna Abubakar akashindwa kujizuia ndani ya nafsi yake, ikabidi naye azungumze zaidi ya yale ambayo yule bwana amezungumza. Na baada ya kuwa Saidna Abubakar akazungumza vile, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliondoka ile sehemu na alikasirika na akaondoka. Saidna Abubakar akamuuliza, ya Rasulullah, huyu bwana kanihujumu, kanitukana, na wewe ukiona na kila nikikutizama na kuona unatabasamu. Akamwambia Saidna Abubakar, la ungejua basi usingefanya vile ulivyofanya. Akamwambia, vipi ya Rasulullah? Akamwambia, pale ulivyokuwa umenyamaza, basi Mtume Allah subhanahu wa ta'ala aliwatuma malaika wakawa wanakudafa wewe kwa niaba yako na wanamjibiza yule bwana. Kwa hiyo kila alivyokuwa anapomjibiza yule bwana ndio alikuwa anakasirika. Kila vilikuwa malaika wanamjibiza yule bwana, na ndipo alipokuwa anakasirika zaidi, na ndio maana ukaona anatoa sauti zaidi na zaidi na zaidi. Ndugu yangu Muislamu, anapokuja mtu anakutukana, anakuja mtu anakusema mbele ya uso wako au nyuma ya uso wako, usikasirike. Mtume katusia akasema, la taghdab, la taghdab, la taghdab, usikasirike, usikasirike, usikasirike. Wa hadha minni lik inti akhi alaziz, wassalamu llahi alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jumaa mubaraka.